Yes, bana, leo ni tarehe 15 ya mwezi wa saba, tarehe ambayo amezaliwa mtoto wa msanii mkubwa kutokea hapa nyumbani Tanzania, Paula Masanja, mtoto wa Kajala, na amemweka kwenye bango hapa maeneo ya Mnazi Mmoja, kama ambavyo unaona muda ule na display ni zawadi ya birthday. Bana, hebu niambie wewe ni zawadi gani kubwa ambayo ulishakupewa siku yako ya kuzaliwa? Okay, comment hapo chini. Lakini pia hii ni zawadi kwa Kajala kwenda kwa mwanae Paula ambayo amempa mtoto wake, na kama ambavyo tuliona jana kwenye mitandao ya kijamii Paula akifurahia zawadi ambayo mama yake amempa, kama ambavyo unaona bango lilivyoandikwa happy birthday Paula, mom loves you na vitu kama hivyo. Sasa nikawa najiuliza nani ametoa wazo la kuweka bango eh? Mimi nahisi kama Harmonize ndo amempa wazo hilo au idea hiyo Kajala mweke mwanae bango. Bana, wewe unadhani nini? Nani amemshauri Kajala amweke mwanae kwenye bango maeneo ya Mnazi Mmoja? Kama ambavyo unaona bango lina display Watanzania wakiwa wanalitazama, lakini pia tuliona kiasi gani Paula alikuwa na furaha usiku wa jana kuliona bango hili, na bango kama ambavyo unaona limeandikwa happy birthday Kajala, I mean, Paula, mom loves you na vitu kama hivyo. Hebu nikuulize wewe, mara ya mwisho kugewa zawadi na mzazi wako au mtu wa karibu, au ni zawadi gani kubwa ambayo uliwahi kugewa siku yako ya kuzaliwa? Dondosha komenti yako hapo chini. Lakini pia swali ambalo nimekuwa nikijiuliza tangu nilipoliona hili bango, kana najiuliza hivi, hili wazo la kumweka Paula kwenye bango nani kalitoa? Kuna mtu akaniambia hiyo ni Harmonize, obvious. Harmonize, wewe unahisi Harmonize ndio atakuwa ametoa wazo hili la kumweka Paula kwenye bango, kwa sababu tuliona alimweka mama yake kipindi kile ambacho alikuwa anaomba msamaha, alimweka pale Kinondoni bango na nini, na akasema pia gharama ambayo alitumia kumweka bango kama milioni 10 hivi na ushehe. Sasa ili la hapa Mnazi Mmoja atakuwa ametumia pesa kiasi gani? Lakini pia si hapa tu, Wambea wananiambia pia kuna bango lingine pale Morocco limewekwa. Sasa bado naendelea kujiuliza haya mabango ni kwamba Kajala kaona mweke mwanae hapa Mnazi Mmoja, lakini pia kwa Morocco yeye Harmonize ndiye ambaye ataweka na kulipia. Wewe unadhani nini? Hebu dondosha komenti yako hapo chini uniambie hili wazo la kumweka Paula au kumpa zawadi ya birthday Paula na kumweka kwenye bango lilikuwa ni wazo la nani kama sio la Harmonize? Na kama ambavyo unajua pia Harmonize ni baba wa mtoto mmoja Zuu Konde, lakini pia sasa hivi ni baba wa kufikia, tunaita hivyo baba wa kufikia wa Paula, japo maneno ni mengi mitandaoni, lakini hiyo ndio ukweli bana. Kama ambavyo naona hapa ni Mnazi Mmoja, watu ni wengi sana, raia wanapita, lakini pia ukipita hapa lazima ulione kwa mara ya kwanza kama utakuwa ukipita hapa Mnazi Mmoja, watu ni wengi sana. Nakumbuka pia Paula jana aliuliza mara baada ya kuona bango ile hapa Mnazi Mmoja, akasema kwa nini lisiwekwe pale Morocco? Bana, tukiwa Mnazi Mmoja pia kuna wafanyabiashara ambao wamelishuhudia bango hili la Paula hapa Mnazi Mmoja. Tupige nao story, wao waliona muda gani, lakini pia walipoliona walijisikiaje, mapokeo yao yalikuwaje? Mambo mzima, unaitwa nani?
Poa, mzima. Naitwa Sharifa au Queen Sheri.
Queen Cherie, mambo shwari, mzima?
Poa, vipi? Mzima.
Unaitwa nani?
Martha.
Martha. Okay, Queen Cherie. Ningependa kujua mara ya kwanza unaliona bango la Paula hapa kwenye biashara zenu Mnazi Mmoja, ulijisikiaje?
Yani nilivyofika tu asubuhi nimeliona, yani nimejisikia raha sana, yani nimefurahi, nimependa sana. Yani nampenda Paula kuliko maelezo yoyote kabisa.
Usiniambie.
Yani mimi shabiki yake namba moja hapa Tanzania nzima.
Okay.
Ya, nampenda sana, yani sana sana.
Nyimbo gani ya Paula unaipenda sana?
Nyimbo ya Paula, Paula kwani anaimba?
Kwani Paula anafanya nini?
Paula si namjua tu kama Paula, ila sio haimbi wala haigizi, si mtoto tu wa star Kajala, basi ndo hivyo.
Unadhani ile bango ameweka nani? Kajala au Harmonize?
Nadhani Harmonize.
Sio Kajala.
Yeah. Maana yani sijui hata nisemaje jamani kuhusu Paula. Jamani mimi nampenda sana Paula kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Kwa nini unadhani Harmonize ndo ameweka ile bango na si Kajala kama ambavyo pale imeandikwa?
Anampenda sana. Anampenda mwanae, anampenda na Kajala pia.
Okay. Anampenda mwanae Paula.
Yeah, anampenda Paula, anampenda Kajala, na ndio maana nimeona hivi nikaona tu huyu Harmonize na amefanya hivi.
Okay. Kumbe Harmonize mwanae Paula.
Si mwanae wa kufikia.
Eti wewe unadhani ile bango ameweka nani? Kajala au Harmonize?
Bango kaweka mama yake, ila kaja kaweka Kajala, ila hela katoa baba mtu.
Okay, unataka kuniambia kuwa bango ndio limewekwa na Kajala lakini pesa ametoa Harmonize.
Yaani hiki ni kiini macho.
Okay, hiki ni kini macho. Nadhani Harmonize anafanya hivi ili apendwe na mwanaye huyu wa kufikia Paula, kwa sababu tuliona zile story, sijui amegombana mara kuna videos na vitu kama hivyo.
Yaani kiufupi iko hivi, Harmonize anampenda sana mwanae, ila mwanae hampendi baba.
Okay, hilo umelionaje?
Mimi kwangu yani imekani mi naona baba yani mimi napenda kwenye yani mimi kwa upande wa Paula anachofanya ni sahihi. Mimi mwenyewe siwezi kumpenda baba wa kufikia.
Okay. Unataka kuniambia kuwa Paula hataki kumpenda babake wa kufikia Harmonize.
Sasa unampendaje mtu wa hivyo? Mtu aishia kuonyesha kitu yani cha kwanza hivyo hawezi.
Okay. Ina maana kuwa Paula hata mamake pia hawezi kumsamehe. Ina maana yeye ile mahusiano ya babake na mamake.
Mapenzi ya mtoto. Yale ni mapenzi ya mtoto. Yeye wameshasameheana japokuwa si hawajatuonyesha. Ila wenyewe kwa wao kwa wao wamesameheana. Sema Paula ni kwamba anashindwa kumwambia mama yake usiwe na mtu huyu.
Dada unayajua? Anaambia nyimbo gani ya Paula unaipenda kwanza hapa DJ wangu akuwekee. Ukiachana na ile ya Hatuachane, nyimbo gani nyingine unaipenda ya Paula?
Paula kwani mwimbaji? Mimi Paula ni role model wangu kwa sababu Paula mimi ni lika moja.
Sasa Paula anafanya nini mjini? Sio mwigizaji, sio msanii.
Kwani hujui kazi yake?
Ni kazi gani?
Mdangaji.
Usiniambie. Hili nalo jipya shosti. Kwa hiyo role model wako mdangaji.
Mimi anani inspire mimi kama mimi. Mambo yake yani. Si unajua dada tena. Alafu ile ndo kwanza furushieji.
Okay, ni foolish age. Okay, na ndio maana anadanga sasa hivi.
Yeah.
Unajuana. Bado maeneo ya Mnazi Mmoja ambapo Paula amewekwa kwenye bango la billboard, wenyewe anasema. Tumekutana na mshikaji ambaye ningependa nisikie maoni yake kuhusiana na hili. Mambo vipi?
Bana poa, inakuwaje?
Zuka mwingi.
Niko poa.
Okay, tumeona bango la Paula akiwa amewekwa pale na mama yake, japo watu wanasema aliyemweka pale si mama, ni Harmonize. We kama shabiki lakini pia mtu ambaye unafuatilia mitandao ya kijamii, wewe unaonaje hilo?
Mimi niseme tu ni mapenzi ya watu. Ya, ni mapenzi ya watu na kama watu wanavyosema, na mimi naweza nikasema na mimi kama mtu na mimi nasema kwa sababu hata mimi na maoni yangu. Sasa unajua ile nikisema Kajala ndo kamweka mwanae pale. Kajala na utitimba huo. Pale kuna mwana pale anatafuta, si unajua ile kutembea na nani na spidi za watu. Pale unaweza kumzungumzia Harmonize. So unajua Harmonize sasa hivi kidogo, yani unajua kama vile yuko peke yake unajua. Hatujui nyuma yake kuna nani, lakini tunaona kama vile yuko peke yake. Kwa hiyo anajaribu kujaribu kupambana na management kubwa Tanzania. Nadhani unanielewa vizuri.
Mimi sikuelewi, labda unieleweshe sasa.
Unajua unavyozungumzia management kubwa unazungumzia timu ya Mondi. Si umeelewa? Kwa hiyo Harmonize kama vile ni mtu ambaye hapendi ashuke. Ni mtu ambaye anapenda amona abaki pale juu. Sasa atabakije pale juu? Lazima aweze kutembelea na nani na vitu kama hivyo.
Unataka kuniambia kuwa hili bango hajaweka Kajala, ameweka Harmonize ila kwa kutumia jina lake Kajala.
Sasa Kajala ataanzaje kufanya vitu hivi wewe?
Si mwanae baba?
Kajala mwenyewe atafuta pesa. Unajua Kajala kila anapoanza anawaza pesa, anawaza pesa, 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 pesa. Kajala atafuti kiki. Kajala angekuwa anatafuta kiki, labda nizungumzie nini unajua? Kwamba angetafuta pale walipoachana hata na Harmonize. Si umeelewa? Sababu pale walipoachana unajua Kajala alibaki kama mkimya sana. Angekuwa muongeaji au angekuwa mtu akiki makiki makiki makiki, angeliamsha pale. Lakini ulimsikia? Kaja kuibuliwa tena na nani? Na Harmonize. Kwa hiyo Harmonize ndio mwana ambaye unajua Harmonize anacheza na harakati ujue, umeona?
Maana unataka kuniambia hii ni plani ya Harmonize.
Huyu Hamo.
Nikaweka hili bango.
Labda wana wajue tu kwamba Hamo katoa bango lingine liko Mnazi Mmoja la mwanae. Unajua huyu mwanae ujue. Sababu sana dini na mama. Unajua mama hata kama mama wa kambo lakini mtoto wake wa kambo. Lakini baba yake kwa sababu ana dini na mama yake. Kwa hiyo baba wa kambo kamfanyia surprise mwanae. Lakini sasa kaipitishia kwa nani? Kwa mama. Ila hiyo tunaonekana tujue sisi tuna akili.
Unajua bongo bana, tusifanye kwa vile tunaburuzwa buruzwa nini kutokana na maisha jinsi yalivyo, afu tukachukuliwa poa. Kila mtu sasa hivi ni mwelewa, sema ni wakimya. Nikupe kuelezea sana.
Okay, kwa unataka kuniambia kuwa Harmonize anamtumia Kajala lakini pia anamtumia na mtoto ili mambo yake yaende.
Kwa namna sasa hivi kwa nafasi aliyokuwepo sasa hivi Harmonize anatakiwa apambane sana. Sio, umeelewa? Kwa sababu yupo katika wakati mgumu sana, amezungukwa na timu kubwa sana. Na yeye kama yeye naweza nikasema kwamba afu jamaa yule kweli huwa endi kweli kwao huko, maana unajua kwa mtu wa kawaida angekosha tulia ujue. Unajua Harmonize chuma.
Unataka kusemaje hapo?
Na kusema kwamba jamaa sio ana ndumba yule, wewe jamaa ndumba naona zimetawala yule, sio kawaida. Harmonize anatumia ndumba.
Bango umeliona lakini.
Nimeliona bango.
Okay, unalizungumziaje?
Kiukweli mimi nimefurahi. Kwanza mimi ndio ni shabiki wa Paula. Kwanza ninampenda. Yaani nilivyoliona, yani kwanza ile tu asubuhi nimefika hapa nikasema, jamani Paula, kaweko bango na mama yake. Yaani kiukweli nimefurahi. Nimefurahi sana. Mimi kwanza ni shabiki wa mama yake, shabiki wa yeye Paula mwenyewe. Nimefurahi.
Okay. Unamshabikia Paula. Paula yeye anafanya nini kwani? Ni mwigizaji, mwimbaji?
Paula yeye ni mtoto wa star. Alafu yeye mwenyewe naona ni mtu anapenda mambo ya umodomodo, mambo ya mitindo, urembo, naona yeye ndio yuko kwenye hivyo.
Unadhani hili bango aliyeweka ni Kajala au Harmonize ndo ameliweka kupitia mgongo wa Kajala?
Mimi kwa haraka haraka nahisi ni mama yake. Ni mama yake. Mama yake ndo ameweka hilo bango. Hivyo.
Wakati Paula anakuja kuliangalia hili bango limuona?
Sikumuona ila tu nimeona mtandaoni. Niliona mtandaoni anafurahia na maeneo ya hapa hapa ya kwetu ya kazini. Kwa hiyo mwenyewe nikauliza, jamani nimeona wenzangu. Nimemuona Paula. Kwa hiyo nini nimefurahi.